Maswali. Sasa kabla hatujaanza maswali, nitoe mwongozo tena kwa sababu tunazidi kuwa wazoefu sasa, waheshimiwa wabunge. Kipindi cha maswali kwa wakati wa bajeti ni saa moja tu. Maswali yote 10 haya. Ni ngumu sana kurun kwa utaratibu huo, lakini tutajitahidi sana kwamba tuende kwa muda huo uliopangwa ili ratiba nyingine nazo ziweze kwenda kama zilizopangwa, tusile muda wenu wa uchangiaji na kadhalika. Kwa hiyo naomba tujielekeze kwenye lengo la kikanuni la muda huu, nao ni kwamba unatakiwa uulize swali. Habari ya kujenga hoja, kuzunguka, kufanya hivi ni kutupotezea muda. Tuulize swali. Waheshimiwa mawaziri, mjibu maswali, msizunguke. Ni lini jambo fulani, wewe sema lini, basi umemaliza. Sijui kitu gani kitu gani hivi, jibu moja kwa moja. Kinachotakiwa ni jawabu, na hata majibu yale yale ya msingi yale, huna sababu ya kuwa na jibu la ukurasa mzima. Labda kama kuna ziko wizara zinajibu vizuri sana, zipo zinakwenda moja kwa moja, lakini ziko wizara ambazo yani ngonjera nyingi hatuhitaji. Hapa ni majibu, ni maswali na majibu basi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ningeliomba sana kuanzia kesho sasa, baada ya kutoa mwongozo huu, wote tujielekeze hivyo. Unayesimama uliza swali, kwa sababu vinginevyo tutakukalisha chini. Tukikalisha chini ni aibu kwa wapiga kura wako, haipendezi. Ndio maana huwa tunavumilia kidogo, lakini sasa usituvute mpaka inafika mahali. Jipange, uliza swali. Na walio wengi wanauliza swali lile lile, yaani swali lake la nyongeza linakuwa lile lile la msingi. Huwa tunanyamaza tu. Kama una swali, kama umeridhika na jibu, unatulia, sio lazima uulize swali la nyongeza. Lakini kama liko la nyongeza, basi linapaswa liwe la nyongeza, maana liko tofauti kidogo na swali la msingi, lakini bado liko katika misingi ya swali la msingi. Kwa hiyo natumaini mwongozo huu utatusaidia. Na tu tunaangalia mabunge wenzetu pia, kipindi kama cha maswali na majibu, yaani ni swali jibu swali jibu swali jibu swali jibu hivyo ndio lengo lake la kipindi hiki.